Sawa, unaweza. Yeah. Moja kabisa nimshukuru Baba uzima, mfalme wangu Yesu Kristo kwamba tunayo nafasi njema kutoka kwake. Na niwashukuru pia mlioko mahali hapa, washukuru watu wa Mungu wa kanisa hili kwamba Kristo ametubariki na wasalimu sana. Na wote ambao wanatusikiliza, wote ambao wanatufuatilia kwenye mitandao, haswa kwenye mtandao wa YouTube pia Kristo amewabariki, tunawapenda. Msiti kusubscribe, msiti kuungana na sisi na kutufuatilia ili mpate elimu kamili kabisa Yesu Kristo. Neno ambalo tunafundisha hatuchanganyi, tunafundisha kama lilivyo, kama ambavyo Kristo amekusudia. So Kristo amekubariki unavyositi kuendelea kulifuatilia na kujifunza vizuri na kushirikisha wengine ambao ungetamani kwamba wangeweza kufikia ujuzi wa neno la Mungu. So Yesu ni mwema hata milele. Haleluya. Leo nataka tujifunze kitu moja hapa ambacho huwa kuna swali hapa pia linaleta utata sana. Hili swali linaleta utata sana sana, linaleta utata sana sana kwenye jamii ya Kikristo, haswa sana kwa watu ambao wamesikiza fundisho la habari njema ya neema ya Mungu. Ile swali huwa linajitokeza mara kwa mara. Lakini linapokuja suala la kidini, dini hawana shida na hilo swali sana. Nitakwambia ni kwa nini. Somo letu linasema hivi: nani aliyemuua Farao na wasaliwa wa kwanza wa Misri? Hilo ndio somo letu. Ni kama swali. Nani aliyemuua Farao na wasaliwa wa kwanza wa Misri? Haleluya. Swali hili dini automatically ukiwasikiliza wanapohubiri, wanapofundisha, utawasikia wakisema ni Mungu. So hawana shida na sana hapa, hawana shida sana. Wanasema Mungu alimuua Farao na jeshi na wasaliwa wa kwanza wa Misri, na inakuwa hivyo. Lakini mtu ambaye amesikiliza kwa habari njema ya neema ya Mungu, ili swali huwa linajitokeza kwake, kwa sababu neema ya Mungu inafunua wasifu wa Mungu. Neema ya Mungu inafunua character. Neema ya Mungu inafunua kuweza kuona tabia halisi ya Mungu. Haleluya. Sasa watu wanapoanza kuona Mungu akifunuliwa na tabia yake halisi, wanaanza kuwa na maswali. Je, na nani aliyemuua Farao na wasaliwa wa kwanza wa Misri? Haya matukio yaliyokuwa yanafanyika katika Agano la Kale, nani aliyekuwa mhusika? Haleluya. Nafikiria haya maswali pia hata tulipokuwa tunajifunza, ni mwanzo wa kujifunza neema, tulikuwa na maswali kama hayo ambayo yalikuwa ni mangumu mangumu sana. Ilikuwa ni upishi kwenye nia zetu. Unasikia kwamba neema inafunua wasifu wa Mungu, kwamba Mungu hajawahi husika katika mauaji. Sasa unakuwa na maswali na hao ambao maandiko yanasema Bwana akaua, Bwana akafanya hivi, akaangamiza. Ni nani huyo aliyekuwa anafanya mambo yale? So leo nataka tutegue kitandawili hiki ama swali hili tuweze kujua nani huyo ambaye alihusika kwa kuwa wasaliwa wa kwanza wa Misri? Nani huyo alihusika? Lengo letu ni kuweza kujifunza kujua wasifu wa Mungu. Haleluya. Lengo letu kuwa hapa ni kuweza maana ukielewa wasifu wa Mungu, ukielewa tabia halisi ya Mungu, kwako itakuwa rahisi kujua ni nani ambaye alihusika katika mauaji yale. Haleluya. So watu wengi wameamini kuwa ni Mungu aliyemuua Farao na wasaliwa wa kwanza wa Misri. Watu wengi wameamini hivyo na wamefundishwa hivyo, lakini hiyo haiwezi kuwa kweli kabisa. Haleluya. Hiyo haiwezi ikawa kweli, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu ili afurahie. Si ni kweli? Mungu alimuumba mwanadamu ili afurahie. Mungu alimuumba mwanadamu ili afurahie. So na si kuishia kuuawa na Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu afurahie, ni sio kuishia mwanadamu huyo awawe na Mungu. Yaani Mungu akaumba mtu tena akaanza kuua huyo mtu.
Hilo jambo ni jambo ambalo haliwezekani na ni jambo ambalo ni ngumu sana kwenye character ya Mungu. Haleluya. Hata wewe huwezi ukazaa watoto alafu watoto wenyewe waue tena. Ni jambo ambalo ni very difficult. Ni jambo ambalo si chepesi vile watu husema. Unasikia mtu kaua watoto wake. Mfano unaona kwa hizi barabara waendesha magari, waendesha pikipiki, wala baiskeli na kadhalika. Hakuna mtu huwa anatamani akonge mtu. Kukonga mtu ni by mistake, ni ajali. Ni jambo ambalo linatokea. Mfano nilipokuwa kwa shule ya driving school ya pikipiki, mwalimu yule alituonyesha lori moja, tulionyeshwa matukio vile watu wa pikipiki wanaendesha careless, wanapigwa na gari. So akatuonyesha picha moja ambayo mtu wa pikipiki amekuja si mtu wa pikipiki, mtu wa lori, trailer kubwa kabisa, kubwa refu. So limekuja mbio kabisa. Wakati limekuja mbio na kuna njia siko karibu mara tatu. So iko katikati ya njia moja. So kondoo akatokea. Hao kondoo wamekaa kando. So ghafla kondoo na akatokea anakuja kwenye barabara. So amelenga kukonga kondoo. Unajua driver aliepa asikonge kondoo. Kuhepa huko akadivert, akaenda akafanya ajali kubwa. Gari likaanguka kule. So akawa anatuambia huyu driver hona hajataka kukonga kondoo. Unaona hataki akonge kondoo. Unaona mpaka kwenye ameelekea. So akawa anatuambia kwamba hakuna mtu anafurahia kukonga mtu. Mtu hawezi furahia. Atikonge mtu uwe mtu. Si jambo ambalo mtu anaweza. Haleluya. So si kitu ni kuongea, watu huongea mara kwa mara mingi, oh, mtu anafanya makusudi, lakini si jambo ambalo hata ukijaribu utakuta ni jambo ambalo haliingii kwenye akili yako. Haleluya. So si haiwezi kuwa Mungu kamuumba mwanadamu alafu Mungu kapinduka huyo mwanadamu akaanza kumwangamiza. Itakuwa ni jambo la ajabu sana. Itakuwa ni Mungu wa ajabu sana. Haleluya. So ili kuelewa ni nani aliyemuua Farao na wazaliwa wa kwanza, tumtazame Yesu. Lazima tumtazame nani? Yesu. Ili kuelewa ni nani aliyeua Farao pamoja na ama aliyeua maana ukisoma Psalms, Zaburi inazungumza kwamba Mungu alimuua Bwana sijui akaangamiza Farao na jeshi lake, sijui vitu kama hizo kwenye Psalms. Kwenye Psalms kuna nimeshaisoma kitu kama hicho. Inashuhudia ni Mungu alimuua. Na maandiko mengine pia inasema hivyo. Sasa ili kuelewa ni nani alihusika katika mauaji ya Farao na wazaliwa wa kwanza wa Misri, ni lazima tumwangalie Yesu Kristo. Haleluya. Ni lazima tumwangalie Yesu Kristo. Lazima tumwangalie Yesu Kristo, maana Yesu ndiye ufafanuzi wa mambo yote. Yesu Kristo ndiye ufafanuzi wa mambo yote. So ukitaka kujua mauaji yaliyofanyika katika Agano la Kale, ni lazima umtazame Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndiye ufafanuzi wa Mungu, ndiye ufafanuzi wa mambo yote. Ukitaka kumwelewa shetani unamwangalia Yesu. Ukimsoma Yesu unaona shetani anaanza kujitenga, shetani anaanza kuonekana. Haleluya. So tukumbuke kwamba Yesu ni Mungu aliyedhihirishwa duniani kueleza tabia ya Mungu kwa wanadamu. Haleluya. Yesu ni nani? Yesu ni Mungu aliyedhihirishwa duniani kueleza tabia ya Mungu kwa wanadamu. Yesu ni Mungu aliyedhihirishwa duniani kueleza tabia ya Mungu kwa wanadamu. Haleluya. Kuna wakati nilisema kwamba wakati unataja ukitaka kuzungumza lugha ngumu kwamba unaweza sema kwamba Yesu ni Mungu ambaye alijidhihirisha duniani ili kujielezea yeye mwenyewe kwa wanadamu. Haleluya. Hiyo ni lugha ngumu kidogo. Lakini niliwaambia kuna vitu ambavyo huwa hatukwepi. Unakuta unataja Yesu, utajikuta kwamba unataja Mungu. Haleluya. Lakini lugha ya ndani wewe unajua anayetajwa Yesu huyo ni nani? Ndiye Mungu ambaye yeye mwenyewe ndiye aliyejielezea. Haleluya. Mungu Yesu hakuja kuelezea Mungu mwingine amekaa mahali fulani akamwelezea yeye ni nani. Hapana. Yesu alikuwa ndiye huyo Mungu ambaye alijidhihirisha duniani ili apate kujieleza mwenyewe. Haleluya.
Ajifunue kwa wanadamu wapate kumsoma, wapate kumwelewa. Haleluya. Maana kabla ya Yesu kuja duniani, wanadamu walikuwa wamechanganyikiwa. Hakuna mwanadamu aliyekuwa anamfahamu Mungu. Walikuwa wanapapasa papasa, wanatafuta kumjua, lakini ilikuwa ni ngumu. Haleluya. So kumjua Mungu ni lazima umtazame nani? Yesu Kristo. Na nje ya Yesu Kristo Mungu hajafunuliwa, Mungu hajajulikana. Haleluya. Utapaki kwenye kiza, itapaki kwenye kutafuta tafuta, kumtafuta na kumjua wakati ambapo haiwezekani. So Yesu ni Mungu aliyedhihirishwa duniani kuelezea tabia ya Mungu kwa wanadamu. Twende tusomewe 1 Timothy chapter 3 verse 16. 1 Timothy. Timotheo wa kwanza 3:16 inasemaje?
Anasema hivi, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Yeah. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Ya Mungu alidhihirishwa katika mwili. Na tunafikia tumeshaifundisha wakati mwingine. Mungu akadhihirishwa katika mwili, manake ni Mungu kufanyika ubinadamu, kuchukua mwili wa ubinadamu, kufanyika mtu. Haleluya.
akajulikana kuwa na haki katika roho,
Akajulikana kuwa na haki katika roho ni wakati ambapo Kristo amefufuliwa. Haleluya. So halikuweko katika mwili, akafa, akasikwa, siku ya tatu akafufuka.
akaonekana na malaika,
Ya, alipofufuka akaonekana.
sema akahubiriwa katika mataifa,
Na akahubiriwa.
akaaminiwa katika ulimwengu,
Na watu wakamwamini.
akachukuliwa juu katika utukufu.
Kuchukuliwa juu katika utukufu manake ni akakaa ndani yetu. Haleluya. Akakaa ndani ya waaminio. Bwana Yesu apewe sifa. So tunaona kwamba anasema na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Haleluya. Ni kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili. So huyo Mungu ambaye alidhihirishwa katika mwili, huyo ndiye ambaye tunamtazama wakati ambapo tunataka kumuelewa. Haleluya. Hatuwezi tukatazama nje, hatuwezi tukawatazama manabii tukamjua Mungu. Ni lazima tumtazame huyo Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Haleluya. Huyo aliyedhihirishwa katika mwili akahesabiwa haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu mbinguni katika utukufu. Tusome 1 John chapter 5:20. Yohana wa kwanza 5:20. Tusikie na anasemaje. Na anasemaje?
Kwanza wa Yohana 20 anasema hivi, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
5:20. Tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kufanya nini?
Amekwisha kuja.
So wanaongojea kuje, nafikiria watangojea miaka mingi sana.
Anasema naye ametupa
So mwana wa Mungu amekwisha kuja na ametupa nini?
akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Akili. Ametupa akili ili tupate kumjua yeye aliye.
Wa kweli.
So mwana wa Mungu amekwisha kuja, na huyo mwana wa Mungu ndiye Mungu mwenyewe ambaye amekwisha kuja akatupa akili ili tupate kumjua yeye aliye wa kweli, ama yeye wa kweli.
Anasema nasi tumo ndani yake.
Oh, kumbe tuko ndani ya huyo mwana wa Mungu.
Anasema yeye aliye wa kweli,
Yeye aliye wa kweli.
yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
So tumo ndani ya Yesu Kristo ambaye ndiye kweli.
Anasema huyu ndiye Mungu wa kweli.
So huyo Yesu Kristo, huyo anaitwa mwana, hebu turudi nyuma, anasemaje? Mwanawe, anaitwa mwanawe ama anaitwa mwana wa Mungu, huyo ndiye Yesu Kristo. Haleluya. Na anasema huyo ambaye ndiye Yesu Kristo, anasema huyo ndiye Mungu wa kweli. So Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli. Yesu Kristo ambaye ndiye mwana wa Mungu ndiye Mungu wa kweli. Ni maneno ambayo inajielezea yenyewe.
Anasema na uzima wa milele.
So huyo Yesu ndiye Mungu wa kweli na huyo Yesu ndiye uzima wa milele. Haleluya. So wakati unataka uzima wa milele lazima umwamini nani? Umwamini Kristo. Umwamini Kristo, maana huyo ndiye uzima wa milele. So huyo ndiye unayefanya nini? Unayepokea ndani yako. Huyo ndiye anayekusaa katika neno la kweli. Haleluya. So Yesu ndiye mwana wa Mungu Na huyo ndiye Mungu wa kweli. Kwa hiyo alichokifanya Yesu duniani ni kielelezo cha tabia ya Mungu katika vizazi vyote. Kwa hiyo alichokifanya Yesu duniani ni kielelezo cha tabia ya Mungu katika vizazi vyote. Yesu ndiyo kielelezo. Yesu ndiyo kielelezo cha tabia ya Mungu katika vizazi vyote. Haleluya. Yesu ndiyo kielelezo. Sasa ukitaka kumuona Mungu lazima umsome Kristo. Haleluya. Peke yake ni vizazi vyote vya duniani. Hata hao wanaokataa kwamba hakuna Mungu ama wanaokataa kwamba Yesu si Mungu, ukweli ni kwamba Yesu ndiye kielelezo cha kumuona Mungu. Haleluya. Unataka kumfahamu Mungu, unataka kumuona Mungu, mtazame Kristo, msome Kristo, jifunze kutoka kwa Kristo. Haleluya. John chapter 5:19 mpaka 30. Soma 19 alafu some 30. Acha tusome hizi katikati. Injili ya Yohana 5 soma 19 alafu some 30.
19 anasema hivi, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe.
Yeah. 19.
Yohana ama unasema waraka wa kwanza.
John chapter 5 verse 19.
Yes, basi. Anasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analitenda.
So iko wazi kwamba anasema mwana hawezi fanya nini?
Anasema hawezi kutenda neno mwenyewe,
Hawezi.
ila lile ambalo amwona Baba analitenda.
So kila ambacho Yesu alikifanya ni kila ambacho Baba alikifanya. Haleluya. Yaani anasema Yesu ambaye ni mwana hawezi akafanya kitu kingine tofauti ya kila ambacho Baba hakufanya. Haleluya. So kila ambacho Yesu anakifanya ni exactly kila ambacho Baba amekifanya. Haleluya. Alafu anasemaje verse 30?
Hiyo 19 bado inaendelea. Anasema kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile.
Ya 30.
Verse 30 anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Haleluya. Kwa hiyo ambayo Yesu hakufanya, Mungu hakufanya. Haleluya. Ama tunaweza tukasema ambayo Yesu hakufanya, Mungu hafanyi. Haleluya. Ya, kila ambacho Yesu hakufanya, Mungu hajawahi kufanya na Mungu hafanyi. Haleluya. Ya. Maana Yesu anasema hawezi tenda neno lolote ila ambalo ameona Baba akifanya nini? Akifanya. Manake kila ambacho Yesu alifanya exactly ni copy ya Baba. Haleluya. Kila ambacho Yesu hakufanya, manake Baba hajawahi fanya na hatawahi fanya na hawezi na hafanyi mpaka leo. Haleluya. So Yesu hajawahi kuua mtu akiwa duniani. Si kweli? Ya, tumesema tukitaka kujua ni nani aliyemuua Farao na wazaliwa wa kwanza wa Misri, tunamtazama Yesu. Je, swali linaibuka, Yesu akiwa duniani, tumesoma kwenye vitabu vya Injili na tumeona ushuhuda wa mitume. Je, Yesu ameshawahi ua mtu yeyote duniani? Hajawahi, si ni kweli? Yesu hajawahi ua mtu duniani, na hivyo Mungu naye hawezi kufanya nini? Kuua. Na vile vile Mungu hajawahi fanya nini? Kuua. Maana huyo Yesu ndiye amekuja kuelezea tabia halisi ya Mungu ambaye hakuonekana katika Agano la Kale. So tunaweza tukasema Mungu asiyeonekana katika Agano la Kale ndiye Mungu aliyefunuliwa ndani ya Kristo. Haleluya. So Mungu ambaye hakuonekana kwenye Agano la Kale ndiye huyo tunayemuona kupitia nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. So kama Yesu hakuua, manake Mungu kwenye Agano la Kale yeye hajawahi ua. Maana ni yeye huyo Mungu kutokea kwenye Agano la Kale, huyo Mungu ndiye aliyekuweko, ambaye amedhihirishwa, amechukua umbo, amechukua mwili wa kibinadamu, akawa mwanadamu kama sisi. Huyo ndiye Mungu aliyekuwa kwenye Agano la Kale akiwa haonekani.
Akiwa ni siri. Haleluya. Sasa amefunuliwa, amekuja, amejielezea kwamba ni mimi ambaye watu wa Agano la Kale walikuwa wanaabudu pasipo kujua, walikuwa wanatafuta kumuona. Haleluya. Yeah. So kila ambacho Yesu hajafanya naye Mungu hajakifanya. Naye ni yule yule jana, leo na milele. Mungu ni yule yule jana, leo na milele. Hawezi kuwa haliua kwenye Agano la Kale alafu akaja kwa Agano Jipya akapatilika akasema sasa nimepatilika siwezi ua. Hapana. Kama ameua Agano la Kale, Agano Jipya ataua. Kama hakuua Agano la Kale, Agano Jipya hataua. Haleluya. Maana maandiko inashuhudia kwamba Mungu hana kikeukeu. Haleluya. Si kama mwanadamu, yeye hana kifuli cha kukeuka keuka. Si kama leo mwanadamu anasema leo hivi, kesho ikifika amepatilika anasema tofauti. Mungu si wa jinsi hiyo. Neno lake kama amesema ni ndio, linabaki ni ndio. Haleluya. Kama hafanyi hiki, hawezi akafika mahali akapatilika na akakifanya. Hapana. Kile amesema hawezi fanya, ama kile ambacho hakipatikani ndani yake, hakuna namna kitafika mahali kionekane na kiweze kudhihirika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nafikiri inakaa sawa sawa. Kile Mungu hakufanya, ili kile Yesu hakufanya, manake Mungu hakufanya. Haleluya. Baada ya kuona haya, tuangalie kitabu cha Kutoka 11. Kitabu cha Kutoka ndio Exodus chapter 11 verse 1. Uruke usome verse 4 mpaka verse 5. Kitabu cha Kutoka. Kutoka ndio Exodus. Tufungue pale 11.
Kutoka 11 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa.
Soma 4 na 5.
Mstari wa 4, Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri, na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa,
So Mungu amesema atapita kati ya Misri na wazaliwa wa kwanza wote wa Misri watakufa.
tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote na wanyama. Oh, sorry, wote wa wanyama.
Wow. Wanyama ya. So Musa ndio aliandika kitabu hiki, si ni kweli? Hilo tuweke akilini kwamba aliyeandika kitabu cha Kutoka ni Musa. So tuzingatie yafuatayo. Tuzingatie mambo yafuatayo. Kulingana na mujibu wa Musa, amesema Mungu, Musa akasema Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri. So Mungu anasema yeye atatoka atapita, si ni kweli? Na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa. So hapo haina thibitisho kwamba Mungu ndiye atawaua. Mtu akisema nitapita alafu watu nyuma yangu watu watakufa, atasema ni mimi nitawaua, si ni kweli? Ama sio hivyo jamani? Kuna haja mimi nipite, nikishapita alafu watu wakufe baadaye. Haina maana ni mimi nimewaua, si ni kweli? Si kuna rais amekuweko, si ametoka, si watu wanakufa? Tunaweza sema ni yeye ameua ua? Hatuwezi tukasema yeye amewaua, na hatuna thibitisha kusema kwamba ni yeye amewaua. Yeye amepita, amemaliza kazi, amepita, ameenda retire. So matukio yakifanyika, hatuwezi tukaanza kumsingizia kwamba ni yeye anayeyafanya. Haleluya. So anasema na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza na wa Farao aketia katika kiti cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa huyo mchakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. So ukiangalia, unajua mtu mfano, tunaweza tukasema, wacha tuseme Mungu amekuja alafu Mungu amekuja ama Mungu ameleta habari njema kwenu alafu mmeikataa habari njema. Haleluya. Unajua mtu kuleta habari njema alafu muikatae, alafu akishaondoka mauti yakipatikana ama jambo likiwatokea, Yeye atakuwa hajahusika kwa sababu yeye alikuwa amekuja kwa ajili ya kuleta msaada, si ni kweli? Ya, mimi nimekuwepo kwa ajili ya msaada, mkakataa kuupokea msaada wangu. So wakati mimi nimeenda, mharibifu amepata nafasi ya kuangamiza, kwa sababu mimi nilikuwa nimekuja ili kwamba asiwaangamize. Haleluya. So mkakataa kuupokea msaada wangu. So hajasema Mungu aliwaua hapa. Penye tumesoma ishuhudii Mungu ndio ameua. Nasema yeye atapita lakini nyuma, anasema atapita lakini baada nitapita kwenye nchi ya Misri na wazaliwa kwanza watakufa na nini. So hajasema ni mimi nitawaua. Tuelewe kwamba Musa hakumuona Mungu kamwe. Haleluya. Musa hajawahi muona Mungu kamwe. Musa aliyeandika kitabu cha Exodus, cha Kutoka hajawahi muona Mungu. Na kama maandiko yanasema Musa alimuona Mungu nyuma, haina maana kwamba aliona mgongo wa Mungu. Hiyo ni lugha ya picha bwana. Hiyo ni lugha ambazo ni za Biblia. Haleluya. Watu wako funny sana. Watu, unajua kuna vitu zingine kama hujavielewa usihubiri, nyamaza kwanza. Nakwambia, Matthew, I'm telling you. Watu watakuja kuvisema vitu vingi, alafu mwisho watakuja kugundua kwamba vitu hivyo vinawaletea shida. Kama umekuwa ukitembea ukapata kuna fundisho ambalo lina sense vizuri, linaleta ufunuo halisi wa Mungu, stick pale na ukae pale na ujifunze vyema. Haleluya. Acha kujifanya unajua. Musa hajawahi ona Mungu nyuma. Hiyo ni lugha za Musa kuelezea ahadi ambayo ilikuwa itaonekana mbele. Haleluya. Kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Kristo. Sasa mimi nikikuona nyuma ni kama kukuona. Ama si nikiona nyuma si nimekuona, najua Matthew, kwani sijui vile unatembea. Nasema Matthew kapita. Hizo haya maneno nafikiri tulijifunza kuhusu hilo somo, nionyeshe utukufu wako, tukaona neno kumuona nyuma, tukatafsiri kwa lugha ya Kiebrania, tukaona alikuwa anazungumzia si nyuma, inazungumza mara mbili. Kuna mahali inazungumzia nyuma kabisa, exactly nyuma ya kitu, na kuna wakati Biblia inapozungumzia nyuma ya kitu, yani nyuma inazungumzia kitu ambacho kitafanyika mbele. Haleluya. Si nyuma kama nyuma vile. So lazima utofautisha kuainisha maandiko na kulikawa neno la Mungu kwa halali. Si nyofoe nyofoe tu na kuanza kupea watu, utapea watu sumu. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Tunaona kwamba Musa hakumuona, hajawahi muona Mungu. Na thibitisho ni Yohana 1:18. Soma Yohana 1:18. First John chapter 1:18. No, Injili ya Yohana 1:18. Utaona kabisa kwamba Musa ni miongoni mwa wale ambao hawajawahi muona Mungu.
Yohana 1:18. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
So tumeshawahi fundisha pia mahali hapa kwamba anaposema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, ana maana kwamba mtu wa kike, wa kiume, wakiwemo mpaka na malaika. Haleluya. Wakiwemo mpaka na malaika. Hakuna, yani mpaka wakati Yesu anasema neno hili, hakuna mtu aliyekuwa amewahi muona Mungu, mtu mume, mtu mke, mpaka na malaika, hakuna na hakuna. Haleluya. Yani mpaka kufikia wakati wake hakuna mtu ambaye alikuwa ameshawahi muona Mungu wakati wowote, hata malaika. So hakiwemo mpaka nani? Musa. Haleluya. Akiwemo mpaka Musa hajawahi muona Mungu kabisa. Kwa kuwa Musa hakuwahi kumuona Mungu, hawezi kujua ni nani aliyemuua Farao na wazaliwa wa kwanza wa Misri. Haleluya. Kwa sababu Musa hakuwahi muona Mungu, basi hawezi akajua ni nani aliyemuua Farao na wazaliwa wa kwanza wa Misri. Si ni kweli? Sasa kama hujawahi ona Mungu, wewe utamlimbukisia mambo ambayo si ya kwake. Haleluya. Utasema mambo yasiyokuwa ya kwake. Tulisema tuzingatie yafuatayo. So namba moja tumesema Musa hakumuona Mungu kamwe. Namba 2, Mungu alimpa mwanadamu nchi, na hivyo mwanadamu huamua yanayotokea duniani. Haleluya. Mungu alimpa mwanadamu nchi na Mungu alimpa mwanadamu nchi, na hivyo mwanadamu huamua yanayotokea duniani. Haleluya. Ya, Mungu ametupa nchi ama alimpa mwanadamu nchi afurahie, aishi vizuri. Lakini so mwanadamu ndio anaamua yanayotokea wapi humo duniani. Haleluya. Mungu ametengeneza ulimwengu wake ndani ya Kristo, na ulimwengu unaoonekana huu ulimwengu ambao tumepewa free, is a free to enjoy. Tukule mema ya hii nchi, yani tupomoe hivi vitu tumepewa, hivi vitu unavyoona, matunda, kazi, kupata, kufanya kazi na nini, makali, nini vyote. Yani ulimwengu tumepewa. Wanadamu wote wamepewa. Vitu vya humu duniani hauombi ili upewe. Haleluya. Vitu vya humu duniani huwezi ukavipata kwa imani. Ukiona mtu anahubiri kwamba uamini ndio uvipate vitu vilivyomo duniani, anakuwa anaongea kinyume, anataralisha wasifu wa Mungu, anaongea tofauti na kile ambacho Mungu alikifanya. Haleluya. Vitu vya humu duniani uwe wewe unaamini, uwe wewe hauamini, unavipata. Haleluya. Maana tumepewa kila mtu afurahie, kila mtu avitumie. Haleluya. Sina hapa kusema unang'ang'ana kuomba, unaaminia sijui nini, utaamini miaka mingi bila kupata. Hivi vitu ambavyo watu wanapata hata bila maombi, watu wanapata bila kuomba na kufunga. Wanapata, hata asiye na imani anapata, si ni kweli? Anavipokea tu. So Mungu alimpa mwanadamu afurahie, afurahie. Ukisoma wacha tuone Luka ya picha ambayo inazungumzwa hapa, Mwanzo 1:26 mpaka 28. Tuone ni ahadi ya Mungu, lakini tunafahamu kwamba Musa alitumia vitu vinavyoonekana kuelezea vitu visivyoonekana, si ni kweli? So Musa alikuwa anaona kopi, mfano anaona kitu cha rohoni ambacho anafaa aeleze kwa wana wa Israel, alafu anaangalia kitu cha duniani ambacho kinaambatana, kinaingiana. Haleluya. Hawezi chukua kila kitu. Ndio tunaona pia Yesu anapofundisha hachukui kila kitu kuelezea ahadi, kujielezea ama kuelezea ahadi ya uzima wa Mungu. Hapana. Anachukua kitu akiwa na lengo, akiwa na kusudi. Haleluya. Kama vile tulivyoona mzabibu, alichukua mmea wa mzabibu akiwa na sababu. Haleluya. Hakuchukua tu mimi ni mzabibu na hii ni matawi, akiwa ajui chenye anafanya. Alikuwa anajua kabisa, alichukua akiwa anajua kabisa. So Musa ametumia vitu vinavyoonekana kuelezea vitu visivyoonekana. Anasemaje? Mwanzo 1:26 mpaka 28.
26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Yeah. Hiyo ni na uwe makini kabisa. Naona kila tunataka tuone kila ambacho Musa anazungumza, maana analeta picha ya mwanadamu vile alivyo, lakini anachukua hiyo picha ili aelezee hiyo ya Mungu. Haleluya. Aeleze ahadi ya Mungu. So hawezi akasema hiki kitu wakati ambapo Mungu hajawahi kusudia hivyo. So anasema akijua kabisa Mungu hivyo ndivyo alikusudia mwanadamu akawe.
Akasema wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
So ngoja, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Wakati hapa nafikia Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Haleluya. Nafikiri hapo tumeshajifunza na tunaendelea kujifunza. Usemi huu ni ahadi, anazungumza kuhusu ahadi ya Mungu. Haleluya. Kila ambacho kilikuwa kitaonekana kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye sura halisi na mfano halisi wa Mungu. Haleluya. So sisi wengine tunakuwa tumesaliwa kutokea ndani ya Kristo na tunachukua mfano huo huo. Haleluya. Na sura ile ile. Haleluya. So hapa haina sasa ndio Mungu anaanza kufanya, anataka kufanya uumbaji wa wanadamu. Hapana. Hapa ni ahadi ya Mungu.
Anasema na wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye Kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Yeah. Yeah.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
So ukijaribu kuangalia hii picha utagundua kwamba kweli Mungu alitaka ni mapenzi ya Mungu kwamba mwanadamu aishi vizuri. Haleluya. Aishi maisha mazuri. Aenjoy maisha yake. Aenjoy maisha yake. So mwanadamu amepewa kutawala. So yeye anaamua ni nini kifanyike, ni nini kisifanyike. Haleluya. Siku moja atakuja kujifunza ili tuone majanga unayoyaona yalitokea wapi. Ndio mambo ya kuja sumu zikaanza kutokea, chemicals. Hivi vitu vilitokea wapi mpaka vikawa siku ya leo? Haleluya. Maana si vitu ambavyo Mungu ni mwanzilishi, ni vitu ambavyo ni matokeo ya kasi ya mwanadamu, ni matokeo ya mwanadamu kuongezeka maarifa na kwanza kwa sababu ya kumkataa Mungu na kutaka, yani wakati Adamu alianguka katika dhambi, kila ambacho kilianza kutokea kwake yalikuwa ni mambo yasiyokuwa njema kwa mwanadamu. Haleluya. Ya, tunaona mambo ambayo ni si mazuri ambayo mwanzilishi wake ni Adamu wakati ambapo aliasi, alikataa kuamini na kupokea kilicho halisi cha Mungu. Haleluya. So na kwa kuwa mwanadamu ndiye anayetawala dunia, mwanadamu ataamua mema na mabaya kwa maneno yake. Haleluya. Kwa sababu mwanadamu amepewa dunia kutawala, ni yeye atakayeamua mema na mabaya. Haleluya. Yeye ndiye ataamua. Unajua watu wanapoona mabaya inatokea, wanasema Mungu kafanya, Mungu amesababisha, Mungu hahusiki. Mwanadamu ndiye anaamua mema na mabaya katika kinywa chake. Na mabaya kwa tumesema na mabaya kwa maneno yake. So maneno ya mwanadamu yatashusha uwepo wa Mungu au yatashusha uwepo wa shetani. Haleluya. Maneno ya mwanadamu yatashusha uwepo wa Mungu ama yashushe uwepo wa shetani. So ni mwanadamu ndiye ambaye ataamua kama ni Mungu atatawala ama ni shetani atatawala. Haleluya. Mwanadamu ndio anaamua. Maana ndio Mungu afanye kazi anahitaji mwanadamu. Ndio shetani afanye kazi anahitaji mwanadamu. So ni mwanadamu huyo atakayeamua ni nani akatawale. Mungu atawale ama shetani afanye nini? Akatawale. Tuone Mithali. Kitabu cha Mithali 18:20 mpaka 21. Proverbs chapter 18:20 to 21. Yes.
Mstari wa 20.
Yeah.
Mithali 18. Anasema hivi, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula.
Umeanzia 20. 20 na 21.
20. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
Yeah.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Tafsiri nyingine inasema tumbo la mtu linajazwa matunda ya kinywa chake, naye atajazwa mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Haleluya. So uwepo wa Mungu, wacha tuone. So hii inatudhihirishia kabisa mwanadamu anaamua kwa maneno ya kinywa chake. Haleluya. Anaamua. Hata wewe ni matokeo ya vile ambavyo pia unasema kwenye maisha yako. Haleluya. Kila mwanadamu ama mwamini ni nabii wa maisha yake. Ndio sababu mwamini anashauriwa kila kunapokuja asubuhi atamke mema katika maisha yake. Haleluya. Atamke yeye ni mwana wa Mungu, amebarikiwa, amejazwa Roho Mtakatifu. Aseme mambo mema katika maisha yake. Aseme siku yake ni njema, siku yake imebarikiwa, naishi katika miujiza. Haleluya. Ya tamka, wewe ni nabii wa maisha yako mwenyewe. Haleluya. First John chapter 1 verse 5. Tuone uwepo wa Mungu ni nini? Uwepo wa Mungu ni nini? Yohana wa kwanza 1:5.
Sema hivi, na hii ndio habari tuliyosikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
Yeah. Mungu ni nuru wala hakuna giza lolote wapi ndani yake. Yohana anasema hii ndiyo habari tuliyoisikia na tukaihubiri. Haleluya. Kwamba Mungu ni nuru na hakuna giza lolote ndani yake. So uwepo wa Mungu tunaona kwamba ni nuru. Haleluya. Na kabisa waliokuweko, waliomuona Yesu wanashuhudia kwamba walimuona na wakatambua, wakajua kabisa, wakaamini kwamba Mungu ni nuru. Maana walikuweko na Yesu, walitembea na yeye, walishikashika huyo Yesu akiwa ni neno kabisa, neno la uzima. Haleluya. Na wakajua kwamba kabisa huyu Yesu ambaye ndiye Mungu wa kweli, yeye ndiye nuru na hakuna giza lolote ndani yake. Haleluya. Hilo tuingie kwenye akili. Mungu ni nuru na hakuna giza lolote ndani yake. Haleluya. Wacha tuangalie uwepo wa nini? Tuone uwepo wa shetani naye. Uwepo wa shetani, John 10:10. Tuone uwepo wa shetani. Uwepo wa shetani ni nini? Kwanza ona chini ya uwepo wa Mungu, chini ya uwepo wa Mungu. Hapo chini ya uwepo wa Mungu, wacha tusome kwanza chini ya uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni nini? Tumeona 1 John chapter 1 verse 5, tusome John 10:10. Tutaona uwepo wa Mungu uko pale pia.
John 10:10.
Na anasemaje?
Anasema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja
Hapo ndio kuna uwepo wa Mungu sasa. Mimi nalikuja
ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
So uwepo wa Mungu ni kwamba mimi nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. So Mungu amekuja ili wanadamu wawe na uzima na wawe na huo uzima tele. Haleluya. So uwepo wa shetani tuone. So Mungu ni nuru na nuru hiyo ni uzima. Tuko pamoja? Mungu ni nuru na nuru hiyo ni uzima ya wanadamu. Mungu ni nuru na nuru hiyo ni uzima wa wanadamu. Ama tunaweza tukasema Mungu ni uzima. Mungu ni uzima ambaye ndiyo nuru ya wanadamu. Haleluya. So kwa hiyo kutokuweko kwa Mungu kunakuwa na mauti. Haleluya. Kama Yesu ama Mungu ndiye nuru, ndiye uzima wa wanadamu, manake kutokuweko kwa Mungu mauti inakuweko, mauti inapatikana. Haleluya. Popote Mungu hayupo, mauti inakuweko, mauti inapatikana, upende usipende. Haleluya. Hakuwezi kukaa bila kitu. Kama Mungu yuko, uzima uko, nuru inatawala. Kama Mungu hayuko, mauti inatawala, giza linatawala. Haleluya. Uwepo wa shetani ni nini? John chapter 8:24. Tuone uwepo wa shetani.
Yohana 8:44.
Yeah.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Yeah.
Sema yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Huyo Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo. So Ibilisi uwepo wake ni uuaji, mauti. Alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Sema wala
So ona, Ibilisi hajawahi kuwa mbinguni anapokaa Mungu, hadi akashushwa akaja duniani ndio akapatilika. Huyu jamaa anasema tangu yeye mwanzo wake alikuwa tu ni muuaji. Haleluya. Alituambii alikuwa mzuri, akafika mahali akapatikana nini, akapatilika akawa mbaya. Bana, anasema tangu mwanzo wake yeye alikuwa ni muuaji. Haleluya.
Anasema yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli,
Hakusimama katika kweli. Siku zote yeye hupinga kweli.
kwa kuwa hamna ya kweli ndani yake.
Hakuna hata ukweli. So tangu mwanzo Ibilisi hajawahi kuwa na ukweli ndani yake.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Yeah. Yeye ni uongo na baba wa huo. So fikiri juu ya kauli hii, mbele za uwepo wa Mungu kuna furaha kwa sababu kuna uzima, kwa sababu kuna nuru. Haleluya. Mbele ya Mungu kuna furaha, kuna uzima, kuna nuru. Haleluya.
Kwa hiyo na pia chini ya uwepo wa shetani tumeona kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Haleluya. Hiyo ndio kazi ya Ibilisi. Huo ndio uwepo wa Ibilisi. Akiwepo lazima kuna kuchinja, kuna kuiba, kuna kuchinja na kuna kuharibu. Lakini mbele ya uwepo wa Mungu kuna furaha. Kwa sababu gani? Kuna baraka ya uzima. Haleluya. Kuna nuru ambayo inang'aa. Kwa hiyo kama humwamini Kristo, kifo, wacha tuseme hivi, kama muamini, yaani wewe kama muamini aliyeamini katika kufa na kufufuka kwa Kristo, swali linakuwa je, kifo huleta furaha kwako? Hapana, si ni kweli? Wewe kama muamini, ni swali, je, kifo huleta furaha kwako? Hapana. Hata kifo cha adui yako huleta furaha? Hapana, si ni kweli? So kifo, hata kifo cha adui yako hakiwezi kikaleta furaha wewe kama muamini. Haleluya. Mathayo 5:44 mpaka 45. Matthew 5:44 to 45. Inasemaje? Nasemaje?
44 anasema hivi: lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi,
Lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi.
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
So anazungumzia utoaji wa Baba halisi. Haleluya. Kila Mungu anaweza kutoa. Yaani Mungu anafanya haki. Haleluya. Anawapenda wenye haki na anawapenda na wasio haki. Haleluya. Upendo wa Mungu ni ule ule. Upendo anaopenda mwenye haki ni ule ule anaopenda asiye mwenye haki. Kaja tulifundisha miaka iliyopita kwa sababu ya mafundisho mapotofu kwamba vile Mungu anavyopenda watoto wake ni tofauti vile anavyopenda mtu asiyeamini. Hapana, upendo ni mmoja. Haleluya. Maandiko yanaposema Mungu ni upendo, haina maana kuna upendo kale anaweka kwenye viwango. Na wapenda hawa kiasi na hawa anawapenda kiasi. Hapana. Vile anavyopenda muamini hivyo ndivyo anavyopenda asiyeamini. Haleluya. So mauti ama kifo hakiwezi kukaleta furaha kwa muamini wala hata kwa adui yake, kwa sababu Mungu anasema kwamba tuwapende hawa, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. So tumeamuriwa kuwapenda na kuwaombea wanaotuudhi. Haleluya. So muamini hafai kutaka hafai kujisikia ama kutarajia na ama apende kwamba yule ambaye pande yake anamuudhi, ambaye amekuwa adui kwake, kwamba awawe. Hapana. Yeye ni ombi lake kwamba amuombee apate kuokoka. Haleluya. Amuombee apate kukutana na nuru na kuiamini hiyo nuru. So hivi uwepo wa Mungu ukileta furaha na mauti huleta uchungu. Uwepo wa Mungu unaleta furaha na mauti inaleta nini? Uchungu. Ni uwepo wa nani huleta mauti? Tunaona ni uwepo wa nani? Wa shetani, maana anahusika katika uuaji tangu mwanzo. So shetani tangu mwanzo ni muuaji na uwepo wake huleta mauti. Basi turudi kwenye Kutoka 11:1-4 mpaka 5. Bwana akamwambia Musa tena, nitaleta pigo moja juu ya Farao na juu ya Misri, baadaye atawapa ruhusa mtoke hapa. Atakapowapa ruhusa kwenda zenu, hakika atawafukuza mtoke. Hebu nisomee kwa hiyo lugha ya Swahili Union Version.
Anasema hivi, Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku. Naye
Alafu number 4.
hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Musa akasema, mstari wa 4, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri.
Bwana asema hivi.
Mstari wa 5.
Sawa.
Anasema na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyo mjakazi, sorry, huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
Yes. Nataka tuangalie hivi. Agano Jipya linaeleza Agano la Kale. Haleluya. Agano Jipya linaeleza Agano la Kale, na kwa hiyo tuangalie Agano Jipya linasema nini kuhusu andiko hili. Haleluya. Hatuwezi tukasoma hili andiko tukapata majibu kama hatujaona vile ambavyo limeelezewa katika maandiko ya Agano Jipya. Haleluya. Maana Agano Jipya ndio ufunuo wa hiyo siri, ndio ufunuo wa Agano la Kale. Hebrews chapter 11:28. Hebrews 11:28.
Anasema hivi 28.
Ehe. Sasa tunaona, nataka kuona Agano la Kale linaelezewa na Agano Jipya. So ukitaka kuelewa Agano la Kale ni lazima ukaweze kusoma Agano Jipya na kulielewa. Inasemaje?
28. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao.
Tuangalie neno hili. Ili amesema ili mwenye,
Yule, nasema ili yule mwenye kuangamiza
ili yule mwenye kuangamiza wasaliwa wa kwanza.
wa kwanza.
So kuna yule, haleluya, kuna yule mwenye kuangamiza wasaliwa wa kwanza. Tafsiri nyingine inasema kwa imani aliadhimisha Pasaka na kunyunyiza damu ili yeye mwenye kuangamiza wasaliwa wa kwanza asiwakuse. Na tunaelewa wakati wana wa Israeli wanataka kutoka Misri, waliambiwa wapake damu, kondoo walichinjwa na damu ikapakwa kwenye mimo miwili ya mlango na kizingiti cha juu. So wakati hiyo damu ilikuwa inapakwa, ilikuwa ni lugha ya picha kuelezea utoaji wa nani? Wa Mungu. Sasa anasema hiyo damu iliponyunyizwa, maana ilipotolewa, ilikuwa ni ili mwenye kuangamiza, ili mwenye fanya nini? Kuangamiza, ili yeye mwenye kuangamiza wasaliwa wa kwanza asiwakuse wa Misri, nini, asiwakuse wana wa Israeli. Haleluya. So kulikuweko na mwenye kuangamiza wasaliwa wa kwanza. Kulikuwa na mwenye kuangamiza wasaliwa wa kwanza wa Kimisri. Haleluya. Kulikuweko na mwenye kuangamiza. Ni nani aliyewaangamiza wasaliwa wa kwanza wa Misri? Haleluya. Kutoka 12 tusome 21 mpaka 23. Exodus chapter 12 21 to 23. Tunamaliza.
Kutoka 12:21. Anasema hivi: hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka.
Endelea mpaka 23.
Anasema nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu ilivyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi.
Hatafanya nini? Hatamwacha mwenye kufanya nini?
Kuharibu.
Hatamwacha mwenye kuharibu aingie ndani ya nyumba zenu na kuwapiga. Si kama unaona kitu. Bwana atapita juu ya mlango, wala hata mwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani kwako akupike ama awapike. Haleluya. So tunaona kuna mwenye kuangamiza. Haleluya. Iwezi kuwa yeye atawaangamiza, ninasema kwamba hataacha mwenye kuangamiza awapike. So Maana kulikuweko na mwenye kuangamiza. Yaani kando na yeye kulikuwa na mwenye kuangamiza ambaye Mungu hataruhusu huyo mwangamifu ama mwenye kuangamiza aje kuangamiza ama kuingia kwenye nyumba zenu. Haleluya. So kulikuwa na mwangamizi aliyeharibu wazaliwa wa kwanza wa Misri na vitu vyote vizuri vya Misri. Haleluya. Kulikuwa na nani? Mwangamizi. Maana anasema Mungu anasema kwamba Bwana atapita juu ya mlango wala hatamwacha mwenye kuharibu. Hatamwacha, nataka tuzingatie, hatamwacha mwenye kuharibu. So hapa kuna Bwana na kuna mwenye kuharibu. Haleluya. Hilo tuzingatie. Kuna Bwana ndio yuko, halafu kuna mwenye kuharibu. So Bwana hatamwacha mwenye kuharibu aingie. Haleluya. Yeah. So kulikuwa na mwangamizi aliyeharibu wazaliwa wa kwanza wa Misri na vitu vyote vizuri vya Misri. Kwa hiyo mharibu alikuwa nani? Agano Jipya litufafanulia, si ni kweli? Mharibifu huyo alikuwa nani? John chapter 10:10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Haleluya. So mwivi, kazi ya mwivi ni kufanya nini? So hapa ona, hapa kuna vitu viwili. Kuna Bwana ambaye hataruhusu mwenye kuharibu. So mwenye kuharibu tunamuona kwenye John 10:10 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Lakini tukija kwa huyo Bwana ambaye ni Mungu, mimi nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. So ni vitu viwili tofauti. Mwenye kuharibu ni mwivi. Haleluya. Mwivi haji. Yeye kazi yake ni aibe, kuchinja na kuharibu. Lakini kuna Bwana ambaye yeye anatoa uzima, kisha huo uzima anautoa kwa utele. Yeye huyo Bwana ndiye ambaye hataruhusu huyo mwenye kuharibu aingie. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni mwivi anayeharibu. Mwivi huyo ni nani? Haleluya. Mwivi ndiye anayeharibu. Mwivi ndiye anayechinja. Haleluya. Huyo mwivi ni nani? First Peter chapter 5 verse 8. Tumuone huyo mwivi ni nani? Petero wa kwanza 5:8. Nasemaje?
Nasema hivi mstari wa 8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Hiyo ndio kazi ya nani? Ya Ibilisi. Ndio mwivi. Haleluya. Anasunguka sunguka ili afanye nini? Apate mtu afanye nini? Ameze. Haleluya. Iweni na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye. Haina maana kwamba shetani ni simba angurumaye. Anasema ni kama, anafananisha. Haleluya. Ni mfano. So huyu Ibilisi anajifanya simba angurumaye. Haleluya. Si kwamba yeye ni simba angurumaye, hapana. Anajifanya. So analinganisha. So ni kama simba angurumaye husunguka sunguka akitafuta mtu ameze. So kazi ya Ibilisi ni kusunguka sunguka. Haleluya. Anatafuta mtu apate kummeza. Anatafuta mtu apate kumuiba, amwangamize, amuharibu, amuue kabisa. Haleluya. Kazi ya Ibilisi. So kwa hiyo kutokana na harakati hii ya ufafanuzi, Mungu hawezi kuua. Haleluya. Tumeona Mungu anajitenga na shetani anajitenga, ama Ibilisi ambaye ndiye muuaji anajitenga. Basi ni nani aliyemuua Farao na wazaliwa wa kwanza wa Misri? Tunaweza tukapata tukaona kwamba shetani ndiye aliyehusika katika maangamizi. Haleluya. Shetani ndiye aliyehusika katika yale maangamizi. Shetani hujificha chini ya ujinga wao, ama shetani alijificha chini ya ujinga wao akawaua. Haleluya. Ama tuseme shetani hujificha chini ya ujinga wao ili kuua watu. Na kwa vile hawakujua tabia ya Mungu, wakamuhusisha Mwenyezi Mungu wakamuhusisha Mungu kwa kila kitu kilichotokea. Haleluya. Wakamuhusisha Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, kizuri na kibaya. Haleluya. Kizuri kikija wakasema ni Mungu, kibaya kilipokuja wakasema ni Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwema Peke yake. Haleluya. Ni mwema peke yake. So Mwanzo 1:31, Mwanzo 1:31 inasemaje?
Mwanzo 1:31 anasema hivi: Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
So kazi ya Mungu ama Mungu ni mwema na ni mwema na ni mwema sana, na kila kitu alichofanya Mungu au atakachokifanya ni kizuri milele. Haleluya. Yeah, so ubaya, hakuna ubaya wote unaotoka kwa Mungu. Haleluya. Hakuna ubaya wote unaotoka kwa Mungu. Mfano, tukija kwa suala la wana wa Israeli kuvuka kwenye bahari ya kwenye walikufia ni wapi? Bahari ya Shamu. So Waisraeli walipita, wa Misri, Farao na jeshi lake wakaangamia. Sio Mungu aliyehusika katika mauaji yale. Swali linabaki, kwa nini wana wa Israeli walipita kwenye nchi kavu, kwenye bahari ya Shamu, na wakati ambapo Farao na jeshi lake walipojaribu, maji yale ikawafunika, ikawaangamiza? Haleluya. Ni swali. Wana wa Israeli, maandiko yanasema katika Romans chapter 1:16 kwamba injili ni uweza wa nani? Wa Mungu. Uletao nini? Wokovu. So kazi ya injili ukiamini inaleta wokovu. Injili inaokoa. Haleluya. Palipo injili hakuna mauti. Palipo injili hakuna nini? Mauti. Pasipo injili mauti inatawala. Haleluya. Sasa Waisraeli wakiongozwa na Musa, Musa alikuwa ameamini katika uweza wa nani? Wa Mungu. Unaofanya nini? Unaokoa. Haleluya. So wao kwao ilikuwa ni rahisi kupita mahali ambapo ni pa hatari, lakini wakapita wakiwa salama. Haleluya. Kwa sababu Musa akiwa ndio kiongozi alikuwa ameamini katika uwezo wa Mungu ambao unaokoa wanadamu. Haleluya. Baada ya kupita wa Misri, Farao na jeshi lake, wao kwa sababu hawakuamini katika huyo Mungu, hawakuamini katika uwezo wa Mungu unaookoa, ilibidi kwamba mauti itawale. Haleluya. So mauti ilitawala, mauti ilipatikana. Haleluya. Na anayehusika kwenye mauti, unakuta Ibilisi huwa amejificha chini nyuma ya hiyo pasia. Haleluya. Anajificha nyuma la pasia la mauti, anasherekea, anafurahia watu wakufe katika kutokuamini kwao ili wasipate uzima. Haleluya. So kilichowaua Farao, kilichomuua Farao na jeshi lake ni kutokuamini kwao, shetani akiwa nyuma ya mauti yale. Haleluya. Lakini Waisraeli walipita kwa sababu ya imani. Musa alikuwa anaamini, Musa aliamini. So Waisraeli bahati yao ni kwamba waliongozwa na mtu wa imani. Haleluya. Ambaye aliamini katika nguvu za Mungu za kuokoa, aliamini katika uwezo wa Mungu uokoao, wakapita kwenye nchi kavu wakati wako kwenye bahari ya Shamu. Walipita yani mahali pamekauka, mahali pako sawa. Haleluya. So kilichoua wazaliwa wa kwanza wa Misri, tunaona kwamba shetani amejificha nyuma ya kutokuamini kule. Shetani huwa anajificha nyuma ya watu katika ujinga wa watu. Wanakuwa hawajui shetani, na katika hiyo hali shetani anatumia nafasi ya kuhusika kuweza kuleta maharibifu na mambo mengi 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 mno. Haleluya. Ukisoma Matendo ya Mitume 10:38 inapozungumza kuhusu Kristo ambaye alitembea huku na huku akizunguka akiwaponya wote waliokuwa wameonewa na Ibilisi. Haleluya. So akawaponya, akafufua, akafanya mambo mengi. Maanake Ibilisi magonjwa inakuja, mambo mengi huwa inakuja, inakuwa Ibilisi anahusika, maana yeye anafurahikia maangamizi. Palipo uwaji, maandiko yanasema hakosi pale. Yeye ndiye mwanzilishi wa yale mauaji, yani anakaa pale, ni muongo na ni baba wa huo uongo. Haleluya. Yeah, so sio Mungu aliyehusika katika mauaji ya wazaliwa kwanza wa Misri wala mauaji ya Farao. Mungu hajawahi husika. Mungu alitamani kuokoa Farao na nchi yake yote. Haleluya. Unaitwa uvumilivu wa Mungu. Uvumilivu wa Mungu ni wokovu. So alimvumilia Farao na wasaliwa, yani na nchi yake yote. Mungu alimvumilia akitarajia kwamba atapokea wokovu. So Mungu alifanya nini? Alimtuma Musa akitaka kujua, akitaka Farao aweze Pokea Mungu apate kupokea injili kupitia nani? Kupitia Musa. Haleluya. Si ni kama wakati wa Ibrahimu akiwa kule kwa nchi fulani kule alisema Sara ni dada yake. Alafu mfalme akachukua Sara akataka kumfanya mke. So Mungu akatokea akamwambia, mrudishe huyu kwa huyo mtu, maana huyo mtu ni nabii, rudishe huyu ni mke wake. So lengo la Mungu lilikuwa ni kwamba huyu mfalme aweze kupokea wokovu. Haleluya. Maana anamwambia kama hutamrudisha basi yeye atakufa pamoja na sio watu waliomzunguka ama sijui na watakufa wote, yeye mpaka na wote waliomzunguka sijui nini. So manake kutokuweko, maana Mungu alitaka kwamba huyu mfalme aweze kutambua uwepo wa Mungu kupitia nani? Ibrahimu. Haleluya. Maana ukisikia huyu ni nabii wangu, manake huyu ndiye ambaye amebeba ujumbe wangu. Haleluya. So msikilize yeye upone wewe na nyumba yako. Usipomsikiliza yeye basi umekosa wokovu, umekosa nguvu, umekosa uweza unaookoa. So kitakacho kupata ni nini? Mtakufa katika dhambi zenu. Haleluya. Haleluya. So ni watu waamini katika Injili. Mungu hajawahi husika katika mauaji. Tutazidi kuchambua polepole hata kitendo kile cha Sodoma na Gomora. Tutakuwa tukigusia kidogo kidogo yale maswali tukiyajibu, na tumesema kwamba ukitaka kuelewa mauaji yaliyofanyika yalifanyika yakitokea wapi, mtazame nani? Kristo. Ukimwona Kristo utamsoma Mungu halisi na utajua kwamba Mungu hakuhusika. Na kama hautamwangalia Kristo utaishia kusema ni Mungu aliyehusika katika mauaji yake. So our conclusion ni kwamba sio Mungu aliyehusika kuua Farao na wazaliwa wa kwanza wa Misri. Haleluya. Sio Mungu aliyehusika, bali kulikuwa, maandiko yanasema kulikuwa na mharibifu ambaye aliwaharibu, ambaye aliwaua. Na Agano Jipya linaelezea huyo mharibifu kuwa ni Ibilisi. Haleluya. Ni mwivi. Ni mwivi, ni Ibilisi, ni shetani. So si Mungu. Mungu ni mwema na kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho chema chatoka juu kutoka kwa Baba. Kinatoka juu, kinashuka kwa Baba mianga sijui tash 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 tash. So kila kilicho chema na kila kitolewacho kilicho kamili kinatoka kwa Mungu. Haleluya. So Mungu amefanya kilicho chema na atafanya mpaka, yani anafanya mpaka leo. Injili inahubiriwa, anaendelea kuokoa watu, anaendelea kuwapa mema. Yanayokuja mabaya hayatoki kwa Mungu. Haleluya. So tukitaka kusimama vizuri, tusimame kwa Mungu milele milele. Kristo ametubariki sana. Amen.